Higuain Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa Higuain Media bwana, mimi ni J4G, hii ni Higuain Media nikiwa na CD Pro. Bwana, siku ya leo nakuja kutembelea msemaji wa ASKU pia na mchezaji kuweza kujua wamejipangaje kuhusiana na mechi ambayo itakuja kuchimbika kesho kwenye uwanja wa Young Boys, ASKU dhidi ya Regideso Bito. Itakuwa ni kata na shoka, ni mechi yao ya pili wamekutana. Subiri tusikize msemaji atawaambia nini mashabiki zake ambao wanakuwa na hamu kubwa kuiona ASKU kwa mara nyingine tena kwenye ligi ya Umoja wa Wakimbizi kutoka kambini Nyarugusu. Habari yako?
Niko salama.
Labda msemaji tuambie neno moja kuhusiana na mechi ya kesho.
Mechi tumejiandaa vizuri. Timu iko vizuri, wachezaji kwenye modi nzuri, maandalizi yako vizuri na uhakika kwamba ushindi lazima tuje nao nyumbani.
Lakini umekuja kutana kwenye ligi yako hii, mechi ya kwanza umekutana na mshindi wa pili kwenye ligi iliyopita.
Hizo sio shida, kuwa mshindi wa pili ni kawaida na sisi kama tulikuwa mshindi wa tatu sio shida, lakini na uhakika tu kwamba kwa maandalizi ambayo tunayo na uhakika na timu yangu.
Watu wanakuwa wanasema kuwa ASKU ni timu ambayo inakuwa inafanya vizuri na kufika mpaka mshindi wa tatu, mshindi wa nne, lakini wanashindwa kuchukua kombe. Shida inakuwa ni nini, msemaji?
Unajua kila makosa ndo yanaletaga makosa, lakini na uhakika tu kwamba safari hii mambo tusharekebisha, tujue kwamba tunakwamia wapi, tunaangukia wapi, na sasa hivi mambo tunarekebisha na kila kitu kitakuwa sawa, lazima ushindi tuje nao.
Tulitarajia kuona nani sherehe ya baada ya kuchukua na ubingwa wa ligi iliyopita pale ya GRS, lakini mpaka sasa hivi bado sherehe inatokana nini mpaka sherehe inakuwa haifanyiki?
Mtangazaji, labda utakuwa umesahau, lakini waliokuwepo walikuja, tulienjoy sana pale.
Hamjalika waandishi wa habari.
Waandishi wa habari hawakualikwa, labda ni nyie, lakini kuna wengine walikuwepo.
Hapo hapo, hebu tuambie, ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza mmeshakutana na Regideso na mkampiga. Tuambie hii mechi ya pili, Regideso amejiandaa vizuri kwa sababu ya kuja kuvunja rekodi. Wewe kama wewe umejiandaje?
Ya, unajua watu walizoea labda rekodi itavunjwa kule kwao ambako wao wenyewe wamezoea kuvunjiana, lakini sio kwa ASKU. ASKU hii hakuna atakayetoboa mbele yetu. Ya, na kwamba kila kitu kitakuwa sawa, tutashinda.
Watu wanakuwa wanaponda sana ASKU. Tuambie ASKU zone ya 7 ni timu nambari ngapi
Zoni ya 7 hakuna timu ambayo unaweza ukasema kwamba inaweza ikaje ikawa juu ya ASKU. Haipo. Tukiangalia hata kwa mchezaji mmoja mmoja kimchezo, yani kivyote tu, yani ASKU iko vizuri sana.
Maneno wanaongea wengi wanasema kuwa wazee ndio wanapeleka timu, kamati nzima ilikwenda chini. Kwako msemaji, haya maneno yana kweli?
Ya, yalitokea hayo, lakini sasa hivi kuna kamati nyingine ambayo ni kamati mpya na vijana sana.
Kocha vipi, alifukuza bado kocha ni yule yule?
Sisi hatuna tabia ya kufukuza kocha. Kocha wetu tunaye na tunatamba naye. Yeah.
Vipi usajili ambao umefanyika msimu huu upo vizuri? Labda unaweza kutuambia umesajili kiasi gani au ni wale wale ambao tuliwazoea?
Sisi tuna wachezaji ambao mazoea, lakini kuna sura mpya mpya ambazo kesho mtaziona. Nadhani kwamba vijana wanapiga boli, hakuna hata mpira ambao utaenda nje. Yeah.
Dakika 90 tuhesabu bao ngapi?
Hayo mambo yataonekana kesho uwanjani, lakini lazima tu ushindi tutapata.
Pointi tatu lazima.
Ikiwa ni bao moja, lakini pointi tatu lazima.
Asante.
Sawa.
Mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Kama kawaida.
Bwana, kimya sana. Shida inatokana na nini mpaka timu yetu inashindwa kuchukua ubingwa?
Unajua ni matokeo, ila kutokana na kuchukua ubingwa na sisi pekee yake tunajua kwamba sisi tuna nguvu kubwa sana na tunapambana sana ipasavyo, lakini kutokuchukua ubingwa wetu tuseme tu unatokana na matokeo. Ambayo
Vunja ukimya kwa neno moja kwa mashabiki.
Kuvunja ukimya kwa mashabiki.
Neno moja ambalo itavunja ukimya kwa mashabiki na kupatia moyo waweze kuwa wengi kwenye uwanja kesho.
Kwanza kesho wajitahidi wafike mashabiki, pia wajue kwamba mkabaji wao mimi nipo hapa. Ina maana waita kesho wafike kwa wingi sana. Tuna jambo letu kesho. Na sisi yule jamaa hatochomoka hata afanyeje.
Vipi wewe umeona vizuri kitu ambacho alifanya Mheshimiwa Habe Maele Kinua kutoa mechi zote kwenye makundi, hata moja kwenye uwanja wa ASKU mmekosa?
Kwanza heshima zake kwanza, cha kwanza, maana ni mtu ambaye mimi namkubali sana. Ni kiongozi ambaye anajua kusimamia soka barabara kabisa hapa kambini kwetu Nyarugusu.
Lakini amewanyima mechi kwenye uwanja wenu.
Sahihi, hajakosea.
Lakini Young Boys wanapewa kwenye uwanja wao.
Ni maamuzi yake peke yake kiongozi wa timu.
Kwa hiyo nyie hamjahuzunika kukosa mechi hapa?
Hatuwezi tukahuzunika kwa sababu kayapanga yeye, labda kwenye makundi, kwenye mtoano hapa inawezekana akatugia hata mechi hata moja hapa nyumbani kwetu.
Tuwaidie watu ambao wamekuagiza na kukutuma kwenda kuwakilisha timu ya ASKU, waambie washabiki zako watarajie nini msimu huu baada ya msimu uliopita mlishia kuwa mshindi wa tatu.
Msimu huu tunajitahidi ipasavyo na Mwenyezi Mungu na sisi anasikia kilio chetu. Ya. Na waahidi kwamba tutafika finali Na tutapambana kwa sababu yao, kwa sababu hapa katikati kulipitikana mgogoro sana kuhusiana na sisi kudondoka dondoka nusu fainali, nusu fainali, na sisi Mwenyezi Mungu alijalia tukafika fainali ya JRS, ila na S tena gadi ya kibesi zaidi sana tutaingia fainali ligi hii. Kwa hiyo mashabiki wasogee tu, haina shida.
Mashabiki wasogee, ASKU inavuka fainali bana, usikosi. Kesho ni mechi ya kibabe zaidi, timu ambayo inaongoza kwa sasa zone ya saba. Ukisema timu ya kwanza naweza nikwambia ASKU kwa mambo mazuri aliyofanya ligi nne, anafika nusu fainali, robo fainali. Ni hali nzuri ambayo anakuwa anaheshimisha zone ya saba kimichezo upande wetu huku. Vile vile kuna timu ambayo inafanya vizuri, inafanya vema kufika fainali mbili na vile kuchukua hata moja, Regie des Eaux Bitu wanachuana kesho kwenye uwanja wa Young Boys majira ya saa 10 jioni. Itakuwa live kupitia Higuain Media, wahi kusub, wahi kulike uweze kuona mechi nzuri, burudani ya kandanda kutoka hapa nyumbani. Bana, mimi ni J4G nikiwa na CDGD, hii hapa ni Higuain Media. Ciao.
Higuain Media, burudani kwa wote.